Mbali kwenye kisiwa kilichotengwa, mamia ya mawe ya ajabu yenye sura zinazolingana na binadamu, kila moja lina uzito baina ya tani takribani 35 mpaka 50. Sura hizo zingine zimevalishwa kofia nyekundu. Kofia peke yake zinafikia uzito wa tani 10 kwa kofia moja. Kipenyo cha duara kwenye kofia hizo ni futi takribani 25 na kimo ni cha futi 7. Kofia hizo zilivalishwa baada ya masanamu hayo kusimamishwa. Masanamu hayo yalichongwa karibu na milima kisha kabebwa kutoka hapo umbali wa maili takribani 5 mpaka mahali yalipo sasa bila kuacha alama yoyote ile. Masanamu mengine ni makubwa mno kukaribia jengo la kisasa la ghorofa 7. Swali ni vipi waliweza kuchonga masanamu hayo na ni vipi waliyabeba kutoka alipochongwa mpaka alipo sasa bila kuvunjika, na ni vipi waliweza kuyachomeka ardhini misili ya vijiti? Lakini swali la msingi na la muhimu zaidi ni akina nani hao waliofanya kazi hiyo? Walifanya katika zama zipi? Yuwapi mwalimu wa somo la historia tusaidie kupata majibu? Yuwapi Darwin atuambie binadamu huyu aliishi zama gani? Karibu katika mjadala, komenti yako ni muhimu zaidi kwetu.